Kauli ya Diamond Platnumz kupitia Insta story yake kuhusiana na management, ubunifu, ukuaji na maendeleo wanayofanya ndio inafanya kuwa nguzo muhimu ya kampuni yao kuendelea kufanya vizuri. Hiki kinaonekana kujibu ile kauli ya Profesa au Telescope Majizo mwenyewe ambayo alitoa mwezi mmoja uliopita kuhusiana na biashara na ambavyo inahitaji kuwa na system nzuri, lakini pia watu na bidhaa pamoja na huduma. Hii ni story ambayo aliandika Majizo baada ya kushare picha ya Jonijo. Nafikiri alikuwa analiona hili linakuja na ndio maana aliamua kushare mtazamo wake juu ya hili. So aliandika kuhusiana na kwenye biashara watu wengi kujisahau na kukosa system nzuri, lakini watu na bidhaa au huduma ambazo zinasababisha biashara yao kuweza kwenda mbele zaidi. Sasa hiki ambacho amekiandika Diamond hapa kinaonekana ni kujibu ile kauli ya Majizo, na Diamond ameandika management, ubunifu, ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi ni miongoni mwa nguzo muhimu katika makampuni tunayoyaongoza. Tujitahidi kuwekeza kwenye haya, maana ni msingi wa matokeo chanya ya uwekezaji wetu. Hiki ndicho ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, na moja kwa moja kimeonekana ni kujibu ile kauli ya mkurugenzi wa EFM na TVE kuhusiana na kujenga system nzuri, lakini pia kuwa na watu sahihi na bidhaa au huduma. Yeye Diamond ametaja nguzo zake tofauti na ni management, ubunifu, ukuaji. Si unanielewa? Uko upande gani hapa? Uko upande A Sheikh Mansour au uko upande B wa Professor au Bwana Telescope? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha naendelea kukuletea kila updates muda wowote itakaonifikia. Hakikisha tu unakuwa karibu na vyanzo vyetu vyote vya habari. Fanya hivyo pia, chagua application ya Farasi kwa mitikasi yako ya hapa town. Utanishukuru baadaye.